Tarehe 27 Agosti tume itakuwa inatoa fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha ubunge na udiwani, lakini ubunge utatolewa kwenye ngazi ya halmashauri na fomu za udiwani utatolewa kwenye ngazi ya kata. Na tarehe 27 itakuwa ni siku ya uteuzi ngazi ya kiti cha rais na makamu wa rais watafanya uteuzi makao makuu ya tume. Wagombea wa kiti cha ubunge watafanyiwa uteuzi ngazi ya halmashauri, ngazi ya jimbo na udiwani uteuzi wao utafanywa kwenye ngazi ya kata. Tarehe 28 mwezi Agosti hadi tarehe 28 Oktoba itakuwa ni kampeni ya uchaguzi kwa Tanzania bara, na tarehe 28 Agosti mpaka tarehe 27 Oktoba itakuwa ni kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar. Kwa mujibu wa sheria yao wanakura mapema siku moja kabla ya upigaji kura. Na tarehe 29 Oktoba siku ya Jumatano itakuwa ndio siku ya uchaguzi. Mikutano ya wadau kama nilivyosema, tume tunaendelea kushirikiana mikutano ya wadau na tumeanza tarehe 27 na tuendelea kushiriki katika mikutano mbalimbali ya wadau ambao tumeshafanya vyama vya siasa. Leo tuko asasi na taasisi za kiraia, tutakutana na makundi ya wawakilishi wa wanawake, vijana, wenye ulemavu, wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari. Lengo ni kuwapa ufafanuzi wa masuala ya maandalizi ya uchaguzi. Utaratibu wa kupiga kura ya rais katika kituo ambacho mtu hakujiandikisha. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 42 kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, kikisoma pamoja na kanuni namba 48 kanuni ndogo ya kwanza ya jedwali la 4 la kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, tume imeandaa utaratibu mpiga kura anayekusudia kupiga kura katika kituo atapiga kura ya rais katika kituo ambacho hakujiandikisha. Aidha, kwa mujibu wa aya 1.0 ya jedwali la 4 la kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani, siku 40 kabla ya siku ya uchaguzi, tume itatoa tangazo la kuwaalika wapiga kura wanaokusudia kupiga kura katika vituo vya kupigia kura tofauti ambavyo wamejiandikisha. Mpiga kura atapaswa kuwasilisha maombi yake ndani ya siku 14 baada ya tume kutoa tangazo kwa kuzingatia utaratibu ulioainishwa kwenye kanuni na kwenye tangazo husika litakalotoka. Baada ya kukamilisha maandalizi ya orodha ya wapiga kura walioomba kupiga kura ya rais katika vituo ambavyo hawakujiandikisha, tume itavipatia vyama vya siasa orodha na karatepe ya orodha hii ya wapiga kura ambao wameamua kuhamisha kwenda kupiga sehemu ambazo hawakujiandikisha. Mgombea pekee wa kupigiwa kura kwa mujibu wa vifungu vya 54 na 66 vya sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 mwaka 2024, endapo kutakuwa na mgombea mmoja halali wa nafasi ya ubunge au diwani aliyeteuliwa, msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea huyo kwamba mgombea pekee wa nafasi hiyo. Kwa mujibu wa kanuni namba 33 kanuni ndogo ya kwanza kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani, endapo kabla ya siku ya uchaguzi kutakuwa na mgombea mmoja baada ya wagombea wengine kujitoa, tume, msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea huyo kuwa mgombea pekee. Tume inaweza kuendelea na uchaguzi au kutengua siku ya uchaguzi iliyopangwa awali na kupanga siku nyingine. Mathalani, siku 3 kabla ya siku ya uchaguzi wagombea wote wanajitoa na bakia mmoja. Matayarisho ya utengenezaji wa ballot paper ya mtu mmoja kwenye kura ya ndio hapana inaweza ikawa isifanikiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema tume inaweza kuendelea kutokuendelea, inategemea na muda ambao wagombea wengine wamejiondoa. Ikiwa ni muda ambao tumeweza kutengeneza ballot paper inaweza ikafaa, lakini ikiwa ni muda ambao bakia haiwezekani, tume itaahirisha na kutangaza siku nyingine ya uchaguzi katika eneo hilo. Mgombea pekee wa nafasi ya ubunge au diwani atapigiwa kura ya ndio au hapana, na atakuwa amechaguliwa kihalali kuwa mbunge au diwani iwapo atapata kura nyingi za ndio kati ya kura zote halali zilizopigwa. Endapo mgombea huyo atashindwa kupata idadi ya kura zilizohitajika, msimamizi wa uchaguzi ataitaarifu tume kuhusu matokeo hayo na tume itapanga siku nyingine ya uteuzi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Wafungwa, wanafunzi na mahabusu kupiga kura. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kifungu cha kwanza C na kifungu cha 82 vya sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024 kuhusiana na wafungwa wanaotumikia kifungo kisichozidi miezi 6 kuwa na sifa za kupiga kura, tume imeweka utaratibu wa namna wafungwa kwa Tanzania bara na wanafunzi katika vyuo vya mafunzo Tanzania Zanzibar pamoja na mahabusu watakavyoruhusiwa kupiga kura siku ya uchaguzi. Ikumbukwe kuwa kwa mujibu wa kifungu namba 2 cha sheria ya magereza sura ya 58 na kifungu cha 2 cha sheria ya chuo cha mafunzo namba 1 mwaka 1980, mahabusu wanahesabika kama wafungwa. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kifungu cha kwanza C na kifungu cha 82 vya sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani kuhusiana na mfungwa kutumia kifungo cha miezi 6, tume imeweka utaratibu wa namna mfungwa wa Tanzania bara na wanafunzi pamoja na mahabusu wanavyotakiwa kupiga kura siku ambayo tume imetangaza uchaguzi. Utaratibu huo umewekwa kwenye kanuni ya 46 na jedwali la 3 la kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani. Aidha, kwa mujibu wa masharti ya sheria ya magereza sura ya 58 na sheria ya chuo cha mafunzo namba 1 mwaka 1980 kuhusu usalama na taratibu za kuingia katika magereza na vyuo vya mafunzo, kanuni hizo zimeweka masharti ya mawakala wa vyama vya siasa na waangalizi wa uchaguzi kutoruhusiwa kuingia katika vituo vya kupigia kura vya magereza au vyuo vya mafunzo. Uundwaji wa kamati za maadili. Kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi wa rais na madiwani ya mwaka 2025, kamati za maadili zifuatazo zitaundwa ili kushikia malalamiko wakati wa kampeni za uchaguzi. Kamati hizo ziko kamati 4. Kuna kamati ya rufaa, kuna kamati ya taifa, kuna kamati ya maadili ya jimbo na kamati ya maadili ya ngazi ya kata. Kamati hizo zitasimamia na kushughulikia malalamiko yanayotokana na ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi wakati wa kampeni za uchaguzi, kuanzia hatua ya kwanza kwa kampeni hadi kukamilika kwa kampeni za uchaguzi. Tume imesisitiza vyama vya siasa kutumia kamati hizo kuwasilisha malalamiko yao wakati wote wa kampeni, baada ya kutoa malalamiko yao kwa vyombo vya habari na hawachukui hatua kupeleka kwa kamati za maadili. Aidha, wadau wote wa kanuni za maadili ya uchaguzi wanaowajibika ambao ni serikali, vyama vya siasa pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanawajibu kuhakikisha wanatekeleza makubaliano ya kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ili kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa amani na utulivu. Aidha, kwa mujibu wa kipengele namba 5.15 cha maadili ya uchaguzi na kwa kuzingatia sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani, mtu ambaye hakuridhika na uamuzi utakuwa umetolewa na kamati za maadili wakati wa kampeni bado anayoruhusa baada ya uchaguzi kufungua shauri la mahakamani kama inakuwa ni shauri la uchaguzi baada ya uchaguzi kuwa umekamilika. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 28 kama tulivyosema Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania bara na 28 Agosti 2025 hadi 27 Oktoba 2025 kwa Tanzania Zanzibar. Aidha, vyama vinavyoshiriki katika uchaguzi vimetakiwa kuandaa rasimu ya ratiba ya mikutano ya kampeni na tumewaelekeza wawasilishe tume na kwenye maeneo mengine ya halmashauri, kwenye halmashauri na kwenye kata, ratiba ambazo baadaye tume itakaa na vyama kuzioanisha na kuwa ratiba moja ya kampeni za uchaguzi. Ya ngazi ya rais itaratibiwa na tume, ngazi ya ubunge itaratibiwa na msimamizi wa uchaguzi, na ngazi ya madiwani itaratibiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kwa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ratiba zitawasilishwa tume kama nilivyosema. Kwa wagombea wa ubunge, ratiba hizo zitawasilishwa kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, na kwa diwani ratiba hizo zitawasilishwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi ataitisha kikao cha pamoja cha wagombea wa nafasi hizo tofauti, kama ni kiti cha rais ngazi ya tume, kama ni diwani, ubunge ni ngazi ya halmashauri, na kama ni diwani ngazi ya kata, ambacho kitakuwa na wawakilishi wa vyama vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi ili kujadili na kukubaliana kuhusu ratiba za kampeni ambazo wamezipendekeza. Aidha, endapo chama cha siasa kitataka kufanya mabadiliko, kitaandika barua kwenda kwa mtu kwa mhusika, kwa mfano mkurugenzi wa uchaguzi kama ni swala la mabadiliko ya ratiba ya kampeni za urais, au kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi kama ni mabadiliko mapendekezo ya ratiba ya kampeni za wabunge, au kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata kama ratiba inahusu ni ngazi ya udiwani. Na mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata ataitisha kikao cha vyama vya siasa wakubaliana mabadiliko hayo, na akiwa ni mabadiliko basi ratiba zingine zote zitakuwa zimefutwa na ratiba hiyo iliyowasilishwa na pendekezo ndio itakayotumika. Endapo vyama vya siasa au mgombea yote atahitaji kutumia machapisho kama vile mabango au vipeperushi vyenye matangazo, atapaswa kuletwa tume na kuweza kuidhinishwa kabla ya kuanza kutumia. Kwa uchaguzi wa rais atawasilisha tume kwa ajili ya kupitia na kupata kibali, na kwa ubunge na udiwani kitaombwa kwa msimamizi wa uchaguzi ili aweze kupata kibali cha kutumia machapisho yake hayo. Kwa mujibu wa kanuni namba 36 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani, iwapo itatokea wakati wa kampeni zinaendelea, iwapo itatokea kwenye eneo X ambalo mbunge anatakiwa afanye kampeni, lakini kwenye ratiba ya ugombea kiti cha rais eneo hilo inaonekana rais wa mgombea wa rais wa kiti cha rais wa chama fulani anafanya kwenye eneo hilo, Basi automatiki kampeni za ubunge zitasimama kupisha kampeni za kiti cha mgombea wa rais au makamu wa rais. Na iwapo kwenye kampeni itatokea diwani anataka kufanya kampeni kwenye eneo X, lakini mbunge ratiba yake imeangukia kwenye eneo hilo, automatiki diwani itabidi apishe mbunge afanye kampeni katika eneo hilo husika. Wajibu wa vyombo vya habari na vyama vya siasa katika kampeni. Kwa mujibu wa kifungu namba 74 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani ya mwaka namba 1 mwaka 2024, wagombea wana nafasi cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyama vyao vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wanayo haki ya kutumia vyombo vya habari vya umma ikiwemo magazeti, redio, television ili kutangaza au kuchapisha habari na makala wakati wa kampeni. Sasa wajibu wa vyama vya siasa kwa mujibu wa mwongozo wa vyombo vya habari vya umma na vyama vya siasa katika kutangaza kampeni za wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vya siasa vina wajibu ufuatao katika utekelezaji wa takwa hilo la kisheria. Mosi, kumteua afisa au mwakilishi wake ambaye atakuwa anawasiliana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, katibu wa kamati ya habari na mawasiliano ya umma, nitaizungumza baadaye hiyo kamati, na vyombo vya habari vya umma kuhusu utekelezaji wa mwongozo huu. Lakini pili, kuwasilisha tume na kwenye vyombo vya habari vya umma ratiba ya kampeni ikionyesha eneo la uzinduzi wa kampeni na tarehe na muda. Tatu, kuheshimu na kuzingatia muda uliopangwa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni. Nne, kuandaa na kuwasilisha vipindi vyao vya kampeni kwenye vyombo vya habari vya utangazaji vya umma kwa makubaliano na mhariri mkuu. Tano, kuandaa na kuwasilisha nakala ya kampeni kwa ajili ya kuchapishwa kwenye gazeti la umma kwa makubaliano na mhariri mkuu. Sita, kuhakikisha kuwa kipindi ambacho kimerekodiwa kwa madhumuni ya kurusha hewani hakina maudhui yanayoweza kusababisha chuki, uhasama na kutoelewana miongoni mwa wananchi. Na saba, kuepuka kutoa machapisho yenye maudhui ya uzushi, uchochezi na lugha za kashfa. Haya tu ni baadhi ya maeneo ambayo nimeamua niachukue kuweka kama wajibu wa vyama vya siasa. Wajibu wa vyombo vya habari vya umma wakati wa kampeni. Vyombo vya habari vya umma vya uchapishaji vya umma ikiwa ni pamoja na magazeti na majalada yanatakiwa kuchapisha habari na makala za kampeni za vyama vya siasa vyenye wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kwa kuzingatia utaratibu ufuatao. Mosi, kuwasiliana na vyama vya siasa vyenye wagombea kiti cha rais kujua ratiba zao za kampeni ikiwemo siku, tarehe, muda na eneo la uzinduzi wa kampeni. Pili, kutoa nafasi kwenye gazeti kwa ajili ya matukio ya uzinduzi wa kampeni za vyama vya siasa vinavyosimamishwa wagombea kiti cha rais. Tatu, kutoa nafasi kwa vyama vya siasa vyenye wagombea kutangaza sera na ilani za vyama vyao. Na nne, kuruhusu wa kampeni hasa kwa wale wanaogombea kiti cha rais na makamu wa rais. Sasa kuna kamati ya maadili na mawasiliano ya umma. Kwa mujibu wa mwongozo huu, kamati hii itakuwa na wajumbe kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na vyombo vya habari vya umma, na itakuwa na majukumu yafuatayo. Nimetaja tu machache, lakini yako ni mengi, nikabainisha yafuatayo. Mosi, kupokea na kujadili ratiba ya kampeni za vyama vyenye wagombea wa kiti cha rais, ikiwa ni walivyotoa nafasi kwa vyama vya siasa katika kutumia vyombo hivyo wakati wa kampeni. Tatu, kupokea malalamiko ya vyombo vya habari vya umma yanayotokana na utekelezaji wa mwongozo huu. Nne, kupokea malalamiko kutoka vyama vya siasa yanayotokana na utekelezaji wa mwongozo huu. Tano, kusikiliza malalamiko yanayohusiana na kukiukwa kwa mwongozo huu yatakayotolewa na wawakilishi wa vyombo vya habari na wagombea wa vyama vya siasa. Na sita, kutatua mizozo katika hali yoyote ile itakayoona inafaa na kuchukua hatua zinazofaa kurekebisha kasoro zilizojitokeza. Mawakala wa vyama vya siasa. Kwa mujibu wa kifungu namba 77 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, vyama vya siasa vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria baada ya kupata ridhaa ya mgombea au wagombea kuteua na kuwasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi orodha ya mawakala wa vyama vya siasa siku 7 kabla siku ya uchaguzi, ambapo siku 7 hiyo itakuwa ni tarehe 22 Oktoba 2025. Pamoja na orodha itakayowasilishwa, vyama vya siasa vinapaswa kuwasilisha barua ya utambulisho kwa kila wakala kuonesha kituo alichopangiwa na barua hiyo iambatane na picha 2 za passport size, pasi za kusafiria. Endapo wakala chama hana picha, anaweza kuwasilisha nakala 2 za moja wapo ya vitambulisho vifuatavyo. Mosi, anaweza kuwasilisha kitambulisho, kadi ya mpiga kura, au za kitambulisho cha taifa, au leseni ya udereva, au pasi ya kusafiria.
Wakala mbadala. Kwa mujibu wa kifungu namba 77 kifungu cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, chama kinaruhusiwa kuteua wakala mbadala endapo aliyeteuliwa awali amefariki au ameshindwa kutekeleza majukumu ya uwakala. Katika kurahisisha utekelezaji wa swala hili, sambamba na orodha ya mawakala wa vituoni, vyama vya siasa vitawasilisha majina mawili ya mawakala zaidi kwa kila kata ambapo watatumika kama mawakala mbadala iwapo itahitajika. Kiapo cha kutunza siri kwa wakala wa chama cha siasa. Kwa mujibu wa kanuni namba 40 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani za mwaka 2025, mawakala wa wapigaji kura watatakiwa kula kiapo cha kutunza siri mbele ya msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi, ambayo siku 7 hizo ni tarehe 25 Oktoba, ambayo itakuwa ni siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi, kwa kutumia fomu namba 7. Aidha, mawakala watapatiwa na wasimamizi wa uchaguzi kijitabu cha maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa kuwawezesha kuyaelewa majukumu yao. Ikumbuke kuwa wakala ambaye hata hapa kiapo tumeambia vyama vya siasa cha kutunza siri ni kwa mujibu wa sheria, hataruhusiwa kuingia kwenye kituo cha kupigia kura au kuhesabia kura au kujumlishia kura. Wakala wa kujumlisha kura, vyama vya siasa vitatakiwa kuteua mawakala wa kujumlisha kura kutoka miongoni mwa wakala wa kuhesabu kura. Wakala huyu atakuwa na jukumu la kushuhudia zoezi la ujumlishaji wa kura. Kutakuwa na wakala mmoja kwa kila chama kinachoshiriki uchaguzi wa kiti cha rais, ubunge na udiwani. Hivyo hakutakuwa na wakala kwa kila nafasi, kwa maana mimi nimesimamisha mgombea wa rais, namleta wakala kwa ajili ya mgombea wa rais. Nimesimamisha mgombea wa diwani, naweka wakala kwa ajili ya mgombea wa diwani. Kwa sababu nimeweka mgombea wa ubunge, nasimamisha na wakala kwa ajili ya kuhesabu kura za mgombea wa bunge. Ni wakala mmoja atashuhudia na kulinda maslahi ya wagombea wote ambao chama husika kimemsimamisha katika eneo husika. Kiapo cha kutunza siri kwa wagombea, wagombea wanaruhusiwa kwenda kutembea kwenye vituo vya kupiga kura, lakini kwa mujibu wa kifungu namba 125 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 mwaka 2024, endapo mgombea atahitaji kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura, atatakiwa kwa mujibu wa sheria kabla ya kufanya hivyo kuapa kiapo cha kutunza siri mbele ya msimamizi wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Ushiriki wa taasisi na asasi. Tume inatambua umuhimu na kazi kubwa ambayo inafanywa na taasisi na asasi zisizokuwa za kiraia katika kufikisha elimu ya mpiga kura. Kwa kutambua umuhimu huo na kuzingatia masharti ya kifungu namba 10 kifungu cha kwanza H cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume imetoa vibali kwa taasisi na asasi za kiraia kutoa elimu ya mpiga kura kama ambavyo inaelezwa, na kwa niaba ya tume tunawapongeza kwa sababu tume imewapeni kibali. Aidha, kwa kuzingatia masharti ya kifungu namba 26 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume imeandaa mwongozo ambao mtapatiwa wakati wa mafunzo. Nadhani mmepewa hapa, lakini pia mtapatiwa kwa mafunzo. Vile vile katika kuleta uwazi na ushirikishwaji katika shughuli za uchaguzi, tume imetoa vibali kwa taasisi na asasi za ndani na za nje kwa ajili ya kuwa waangalizi na kuweza kutazama uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba tarehe 29 Oktoba 25. Aidha, kuzingatia masharti ya kifungu namba 85 kifungu cha 4 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 mwaka 2024, tume imeandaa mwongozo wa waangalizi wa uchaguzi ambao umeweka utaratibu wa namna waangalizi wanavyotekeleza majukumu yao katika muda wote.